Ya Sure Boy leo mara mwisho wenyewe watu wameiona kwenye machi za Waarabu. Leo Bakari Nondo kacheza karudi. Kwa hiyo leo sisi hata tukisema kwamba kati ya Jobu na Baka akiumia mmoja wapo, mwalimu tayari ameanza kumrudisha Bakari Nondo Mwamnyeto. Achana na mambo yale ambayo watu walikuwa wanacheza kila siku hapo hapo. Khalid Aucho leo kaenda benchi, kawapisha kina Duke Abuya wanacheza. Hamjaona?
Godi labda
Mwalimu leo kamchezesha Israeli Mwenda katika ile fullback yake. Watu wanasahau kabisa kama tulikuwa na mtu anaitwa Yao Yao kwa Sotola jeshi.
Godi labda ni kwa sababu leo umeshinda ndio maana unazungumza hivi.
Hivi Israel unamuona wewe anacheza mpira? Au nyinyi mlikuwa mshuhudi kwamba Israel alikuwa anapigwa pakata tumba na baba nani yule mwanae anaolewa na Afumao Mjeje yule baba yuko fullback mmoja kwenye timu ya Wamakolo. Mwanae atakuolewa na make mwanae kamaliza mwaka wa tatu. Mtu ana mtoto anamaliza chuo mwaka wa tatu bado anacheza mpira ligi. Du! Ligi hii jamani, timu zingine zina wazee.
Kwani Babu Kajo na miaka mingapi Yanga?
Bukaji Yanga ana miaka 4 tu.
Kwenye ligi ya Tanzania na miaka mingapi?
Sasa huyo legend anaenda kustafu mpira, yule mwingine ndio kakomaa, hataki watoto wacheze. Sure Boy kashawapisha kina Duke Abuya. Sure Boy sasa anawakabidhi mikoba kina nani? Anawakabidhi mikoba kina Sheani. Yule mwingine kang'ang'ania namba, yani amemloga mtoto wa watu. Wewe ujue nyinyi yule mtoto alilogwa kule akashindwa kucheza mpira. Saizi mtoto anacheza leo kati ya kamba. Israel Patrick Mwenda.
Huoni kama labda ni ushindani?
Leo anachukua mali pale kwa Diarra, anafungua vyumba na kwanza Israel Mwenda kama kuna beki bora kwenye ligi hii, wa kwanza full beki ya kulia Israel Patrick Mwenda. Ball control hey. Ball control. Yaani wewe piga mali unavyoweza, hata upige juu. Ukitua kwa Mwenda umetua kwenye mto. Yaani ball control A.
Lakini alishindwa kwa Baba Esther.
Alishindwa umu. Wewe naye wewe unataka mimi niseme Baba Esther, Baba Esther hujui au unataka mimi niseme tu uligombanishe na ndugu yangu aende kwa Kalumanzira aanze kunani
Upate zamu yako wewe.
ni zamu yangu. Mimi mwenyewe nishaanza kuchukua mazoezi sasa hivi kwanza na tafuta fitness, naona kabisa kwanza kama yule baba bado anacheza.
Ukitoa Mwenda na yao unaondoka na nani?
Mwanae kamaliza chuo. Mimi nacheza hii ligi. Mimi narudi.
Godi, kuna maneno kwamba semekana huenda msiwe tena na yao.
Kama wewe mzungumzaji mzuri wa vipindi vya michezo, jana kulikuwa kuna interview moja alifanya mchezaji Soa wa Singida Fountain Gate. Sasa inaonekana vipindi leo vya michezo karibia vyote vinamuongelea, inaonekana kama ni kauli mbaya ile kusema kwamba yeye na engineer sijui amemsaidia vingi, kwamba Yanga ni nyumbani ataenda. Kwa hiyo anaona kama na mechi ijayo Yanga mbeleni anakuja kukutana na Singida. Kwa hiyo anahisi kama kutakuwa kuna urahisi fulani hivi kwa Yanga na Singida. Wewe una maoni gani?
Yaani kwanza mimi ni washangae. Na leo naweza nikawapa taarifa Watanzania wakajua. Sijui kama nyinyi mnajua. Kwenye hii ligi nyinyi mkiulizwa hapa kama hao wanavyoongea, Yanga ndugu yake nani, wewe unajibu nani? Kwenye ligi hapa watu wanatuita kwamba kuna watu wana udugu. Mimi ngoja niwaambieni. Yanga Afrika. Isome nembo kama ilivyo Yanga Afrika. Ndugu yake wa kwanza wa kuzaliwa naye ni Pani Afrika. Ndugu yake Yanga wa kuzaliwa ni Pani Afrika. Unaona baba awe Afrika. Yanga ndugu yake wa pili wa kuzaliwa ni Toto Afrika ya Mwanza. Ndo ndugu yake. Tunaelewana vizuri? Yanga alivyokuwa akaoa, kapata mke. Mke ni Simba Kolo. Simba ni wake zetu. Yaani si ukituamsha asubuhi tunaweka, ukituamsha mchana tunaweka, ukituamsha jioni tunaweka. Umenielewa vizuri? Sisi Kolo ndo mke wetu. Shemeji yetu kwa Kolo ambaye yeye dada yake ndo Kolo ni Azam. Azam dada yake ni Kolo. Yaani wale ndo ndugu dada, wamezaliwa tumbo moja dada. Yaani wale dada. Baba yao Bakhresa. Wale ni dada kabisa, mtu na dada yake. Azam dada yake ni Kolo. Si yule Azam tunamwita shemeji. Na ndio maana hata mechi ya kesho kutwa dabi ni dabi ya mtu na dada yake. Yaani Azam binti mdogo, Simba binti mkubwa, mtu na dada yake. Singida mnawasema hao wa Jonathan Sowah, ndugu yao wale ni Singida Black Star, ndugu yake ni Singida Fountain Gate. Mmewaona walivyo? Sisi kama wanaume wa nchi hii, baba wa mpira wa nchi hii, tukiwa na mke wetu Kolo, watu tukimfunga Kolo, akitokea mchezaji wa Kolo akizungumza, unaona trendi zinavyokuwa, kama ilivyotokea kwa Ladack Chasambi. Amezungumza kwamba yeye role model wake ni Maxi Mpia Nzengeli, na kama kuna timu ya ndoto zake ambayo anaikubali basi ni Yanga.
Lakini Singida sio chaka lenu la kujifichia.
Jonathan Sowah amezungumza kwa sababu kaja kwenye mpira wa nchi hii, kacheza hapa mpira, akiangalia rais wa vilabu vyote Ni injinia, anaachaje kujipendekeza kwenye klabu kubwa kama ile? Anaachaje? Hao wengine watachombeza, lakini wenyewe mnaona mechi ya Singida na Yanga kwamba ni mechi ya undugu. Sio kweli. Mechi ya undugu ni ya Simba na Azamu. Azamu akicheza na Yanga ndo anatoa makolomelo macho, yani ndo ngungwa ngungwa, wanataka kuumiza wachezaji wa Yanga, wao ndo wanaweza kumfunga Yanga. Lakini Azamu akicheza na Kolo, yani ni shosti, mtu na shosti yake, yani shosti shosti. Yani kama mnabisha kesho kutwa si wanacheza Azam na Kolo, si mtaona mechi itakavyokuwa. Yani watakuwa wanabana pua tu, yani uwaoni wakikimbiza mali, uwaoni wakishambulia Azamu hata robo, na wakifungwa hata kwa bosi wao hela wapati. Hiyo mimi naijua za ndani kabisa, hiyo ninazo kwamba tajiri wa Azamu yule Bakhresa, timu yake ikimfunga Simba wachezaji posho zao watazisikia, ila wakimfunga Yanga asubuhi tu zishatolewa haraka sana. Yaani wao wakimfunga Yanga, yani yule tajiri anatoa mihela kwa sababu wale ni dada mtu na dada yake, yani wale ni binti mdogo na binti mkubwa. Lakini kwa sababu wale wote si ni mai wetu, wakati mwingine tunataka tuoe jiko dogo, tutaoa na Azam. Akishindwa kufanya kazi hii ambayo amekabidhiwa, sisi tutamfundisha kazi zafanywaje. Lakini wapelekeni ujumbe waliochora piko, nyie mliochora piko, wewe Ateba na mwenzako mliochora piko nyie kweni makini. Nembo ya Simba tunaijua hiyo, mliochora ni mnyama tu. Hii yani hiyo kama ni kama mnyama tu kama wanyama wengine. Unaweza ukachora yule sijui tausi ndege wangu.
Ila wewe hakutishi.
Mweupe tu. Yani kwanza utacheza mpira utacheza hivi babu. Yule mwingine kachora tatu huku kwenye ndui. Kachora tatu kwenye ndui.
Godi, asante.
Usiku mwema jamaa.